Alright, once again, kwani tukisema mwamba huyu hapa tutakuwa tumekosea? Nadhani tutakuwa tuko sawa kweli kweli, you ready no. So baada ya namba moja kushikiliwa kwa muda mrefu pale Boomplay katika mtandao wa kustream na kusikiliza, wanaweza wakasema hivyo music Boomplay ulishikiliwa namba moja kweli kweli na msanii aliyekuwa WCB hapo awali Rayvanny Vanny Boy, ndio alikuwa akiongoza kwa streams, alikuwa akiwazidi wasanii wengi kweli kweli Afrika Mashariki, akiwemo bosi wake mwenyewe Diamond Platnumz, kitu ambacho mashabiki wengi walikuwa wakijiuliza inakuweje, Diamond yupo kwenye game kitambo na inawezekanaje msanii wake kamtoa juzi na kuweza kumzidi streams pale Boomplay, namna hiyo. So Diamond ni kama vile alikuwa anasubiri Rayvanny aweze kuondoka pale WCB ili yeye amuonyeshe ni namna gani watu huwa wanafanya, kwa sababu tayari ameshaondoka kwenye himaya yake. Kwa hivyo wacha achukue vitu ambavyo aliweza kumkabidhi akiwa pale WCB. So hapo jana Diamond Platnumz yeye ndo ameibuka kinara wa East Africa Most Streamed katika mtandao wa Boomplay, mtu ambaye anasikilizwa kweli kweli kutoka Afrika Mashariki baada ya kumnyang'anya Rayvanny Vanny Boy. Na mashabiki wengi walikuwa wanajiuliza inakuweje Mondi hawezi kufanya hivyo, pengine alikuwa akimtazama kijana wake aendelee kupeperusha bendera. Hii ni habari njema kweli kweli kwa washabiki wa Diamond Platnumz ya kwamba tayari yeye amesharudi katika nafasi ambazo watu wengi wamemzoea pale katika top in East Africa Most Streamed, mtu ambaye anasikilizwa sana pale katika mtandao wa Boomplay. Una wazo lipi ama una mtazamo upi kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kujinyakulia ile nafasi ambayo watu wengi walitamani afike, lakini Rayvanny Vanny Boy alikuwa ameishikilia kwa muda mrefu na vitu kama hivi hapo? Unaweza ukacomment hapo chini ya video yako ukawa umetisha kinoma noma. Big shout out kwa mtu ambaye amesubscribe, ama like na amecomment, atakuwa ametisha kinoma noma. Langu jina ni Mr. Mtu Official.